Ushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa ni zaidi ya kutimiza wajibu wetu kikatiba wa ibara ya 145 na 146 ambayo inaeleza kuhusu kuundwa kwa serikali za mitaa kwa minajili ya kupeleka madaraka kwa wananchi na kuamua mwelekeo wa maendeleo tunayoyatarajia kwa kuweka misingi imara ya mustakabali bora kwa vizazi vijavyo. Kila kura ina nguvu ya kuleta mabadiliko. Hakikisha unapiga kura yako ili kuleta maendeleo unayoyataka kuona. Pengine unajiuliza kuhusu vigezo vinavyotakiwa ili uweze kushiriki kikamilifu kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Ili kushiriki kikamilifu katika mchakato wa uchaguzi, ni lazima uwe na sifa zifuatazo. Lazima uwe raia wa Tanzania, uwe na umri wa miaka 18 ama zaidi na uwe mkazi wa eneo husika. Pia ni muhimu kuwa na akili timamu na kuwa umejiandikisha kama mpiga kura kwa mujibu wa sheria za uchaguzi. Ni nini kinaweza kufanya upoteze haki ya kupiga kura? Unaweza kupoteza sifa ya kupiga kura ikiwa huna mojawapo ya sifa za msingi zilizoainishwa, kama vile kutokuwa raia wa Tanzania au kuwa chini ya umri unaohitajika kisheria, yaani miaka 18. Aidha, kama umejiandikisha zaidi ya mara moja au katika vituo zaidi ya kimoja, utapoteza haki ya kushiriki, kwani sheria inakataza uandikishaji mara mbili ili kudumisha uwazi na haki. Baada ya uandikishaji, unapaswa kufanya nini kuhakikisha taarifa zako ziko sahihi? Kwanza, msimamizi wa uchaguzi atabandika nakala ya orodha ya wapiga kura kwenye matangazo siku moja baada ya zoezi hilo kumalizika. Hii inatoa fursa kwa kila mkazi aliyesajiliwa kukagua orodha hiyo ndani ya siku 7 ili kuhakikisha kuwa taarifa zote ziko sahihi na kutengeneza nafasi ya kufanya marekebisho pale inapohitajika. Baada ya yote, kuelekea siku ya kupiga kura, hakikisha unajua kituo chako cha kupigia kura na umejiandaa mapema ili kuepuka misongamano na changamoto nyingine. Siku ya uchaguzi ni Novemba 27. Hakikisha unajitokeza kupiga kura, kwani kila kura yako ni muhimu katika kuamua mustakabali wa jamii na taifa lako. Ukifika kituoni, utatakiwa kuonyesha kitambulisho chako halali na utapewa karatasi ya kupigia kura ili uweze kushiriki mchakato huo kwa uhuru na uwazi. Fuata maelekezo ya watendaji wa kituo na utumbukize kura yako kwenye sanduku maalumu baada ya kupiga kura. Ili kuepusha msongamano na kutoa nafasi kwa watu wengine kutimiza wajibu wao wa kikatiba vizuri, unashauriwa kuondoka eneo hilo ukisubiri matokeo. Kumbuka, kupiga kura ni haki yako ya msingi ambayo inakupa nafasi ya kushiriki kikamilifu katika shughuli za maendeleo ya taifa lako. Jitokeze, piga kura yako tarehe 27 Novemba.
MamaYukoKazini.